Ndiyo.
Amina ni nani?
Ni mke aliyeoa mume wangu.
Eh?
Ni mke wa mume wangu baada ya kuachana mimi mke wa mume.
Amina.
Amina.
Naona,
Ndiyo.
ninaona mume akiwa na kuacha akaenda kwa Amina.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Alikuacha wewe kwa sababu hii moja.
Ndiyo.
Mara ya kwanza alisema uzaji.
Ndiyo.
Eh? Alafu baadaye tena akaletewa maneno mengine.
Ndiyo.
Maneno mengine. Kwa sababu baadaye ulipata mtoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini mmoja, I see a child, naona mtoto mmoja.
Ndiyo. Ndiyo.
Alafu ninaona Amina akiwa anaenda nyumbani kwa mwanaume, na alipoenda nyumbani kwa mwanaume, ninaona nyumbani wakiwa, lakini Mungu ananiambia kitu kimoja, mume wako hii alifanya kwa siri, lakini kabla ya hapo mume wako alikuwa anahamisha vitu nyumbani, anapeleka kwa mwanamke.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Alikuwa anachukua vitu nyumbani, anapeleka kwa Amina.
Ndiyo. Ndiyo.
Anachukua vitu nyumbani, anapeleka kwa Amina. Fungue.
Sawa.
Kwa sababu mume wako alivyokuacha akaenda kuchukua na Amina, ndugu wa mume wako wamekukasirikia, wamekununia.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sikiliza, ninaona kwenye ao I see herufi S.
Ndiyo. Ndiyo.
S. I don't know S ni nani?
Selemani ni kaka Selemani.
Eh? Selemani. Ninaona kikao cha kina Selemani, lakini namuona akiwa anachora mtoto kwa mdogo anaitwa Musa.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ninaenda pale ninaangalia walichokuwa wanaongea.
Ndiyo.
Kile kikao ilikuwa ni kwa habari ya kukuacha wewe, na walitafuta kila namna kuzuia kila kitu ambacho ulikuwa umetafuta na mume wako usipate chochote, wakataka ubaki mikono mitupu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na hapa ninaona uchawi ambao ulitumwa kutoka kwa Amina ukaja kwako.
Ndiyo. Ndiyo.
Sikiliza, ninaona siku tatu ambazo hujapata usingizi, ni kama kuna kitu linakuja usiku kwako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ha?
Ndiyo.